Kuna Wakristo wajinga wengi sana. Kuna Wakristo wajinga wengi sana. Biblia inasema kwenye Mithali 27:12, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna Wakristo wengi ambao wanafahamu ukweli kabisa kuhusu Mungu na wanajua kipi ambacho Mungu anapenda na kipi ambacho Mungu hapendi. Wanajua, sio kwamba ni kigeni kwao, lakini walichoamua kufanya, yale ambayo Mungu anayapenda wameamua kuyapuuza, alafu yale Mungu ambayo hayapendi wameamua kuyafuata. Na ni Wakristo wengi sana. Kwa mfano, tunajua wote na tumeokoka, tunamjua Mungu na tunampenda Mungu. Tunajua uongo ni dhambi, lakini kwa sababu ya kuwa wajinga tunaamua kusema uongo na hali ya kuwa tunajua ni dhambi. Sasa inasema mwenye busara huona hatari na kujificha, ila mpumbavu huendelea mbele akaumia. Sasa ujiulize, wewe una busara au wewe ni mpumbavu, mjinga, kutokana na Biblia ilivyosema? Kwa sababu kama kuna ukweli wowote unaojua kuhusu Mungu kwamba hiki ni dhambi mbele za Mungu, hiki sio sawa mbele za Mungu, lakini ukakifanya kwa makusudi, tafsiri yake ni nini? Ni kwamba umeamua kuwa mjinga kwa makusudi. Sio mjinga mjinga, ila umeamua kuwa mjinga kwa makusudi. Kwa mfano, unaambiwa hii njia mwishoni ina shimo, na unafahamu kabisa wanaokuambia wanaijua njia. Nakwambiaje? Hii njia ina shimo. Wewe unaamua kutokea ndani kuielekea ile njia. Ukienda ukitupia kwenye shimo, utasema ni bahati mbaya? Hapana, sio bahati mbaya. Sasa Biblia inasema mwenye hekima huiona hatari na kujificha, lakini mpumbavu huendelea mbele akaumia. Tumeumia leo wa Kristo, tumekosa matokeo mazuri kutoka kwa Mungu wetu kwa sababu ya kuamua kuendea mambo ya hatari na yakatuumiza, tukiwa tunajua kabisa madhara yake ni haya. Tunajua kabisa madhara yake ni haya. Wote tunajua madhara ya dhambi, tunajua madhara ya mambo ambayo hayampendezi Mungu, tunafahamu. Lakini unakuta tunayaendea kwa makusudi hali ya kuwa tunajua. Kwa hiyo maana yake tunajua kabisa matokeo ya hiki ninachokifanya hayatakuwa mazuri, lakini unaamua kuyaendea hayo mambo. Mwisho siku unapata matokeo mabaya. Umeokoka sawa, unalijua neno la Mungu sawa, unasoma kweli sawa, lakini unaomba Baba, naomba jambo fulani liende, haliendi. Kwa nini jambo haliendi? Kwa sababu kuna ukweli fulani unaoujua kwamba Mungu hapendi, lakini umeendelea kuushikilia, umeendelea kuamini, umeendelea kuutenda bila kuhofu. Matokeo yake ni nini? Unaumia. 27:12, mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Mwenye busara huiona mabaya na kujificha. Kama mtoto wako ukimwambia na kuonya juu ya jambo hili, ukiendelea na tabia hii, matokeo yake ni kwamba utakosa kazi. Labda let's say ana nidhamu mbovu au sio mtiifu, hasalimii wakubwa, haheshimu wakubwa. Ukimwambia unaweza ukawa na degree sawa, unaweza ukawa msomi mkubwa sawa, lakini kwa tabia yako hii ya kutoheshimu wakubwa haitakupa kazi. Anasikia hiyo hekima. Unamrudia tena, mwanangu, na kuonya juu ya jambo hili, epukana nalo. Anakuambia mama, nimekusikia. Alafu akitoka hapo anafanya jambo hilo hilo ambalo umemuonya. Kulingana na Biblia, tafsiri yake ni huyu mtoto ni nani? Ni mjinga, si ndio? Anaijua kweli, lakini ameamua kuto kuifuata, na hatimaye amefuata mambo ambayo alionywa asiyafanye. Kwa hiyo kama mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, manake mpumbavu, mjinga huyaona mabaya alafu akifanyaje? Akayaendea makusudi. Sasa pima hiki kitu. Mabaya ngapi ambayo unayajua? Mabaya mangapi ambayo unayajua kuhusu Mungu? Mabaya kwamba hiki Mungu anakataza, hiki Mungu hapendi, hiki Mungu hapendi, hata kama analazimisha kufanya, Mungu hapendi, nafanya, nafanya, nafanya. Mangapi? Si ni mengi? Kwa tafsiri ya kibibilia sisi ni nani? Wajinga. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mjinga ni nani kibibilia? Ni mtu ambaye anaonywa juu ya jambo fulani alafu analifanya kwa makusudi. Anaonywa usifanye hiki, usifanye hiki, anasema sawa, nimesikia. Alafu akitoka hapo anafanya kile kile. Hebu waza, huyu ni mtoto, unamwambia usichezee moto utaungua, anasema nimesikia. Alafu ukigeuka upande wa pili anachezea moto.
Maana yake kibibilia huyo ni nani? Mjinga. Mwenye busara huyaona mabaya na kufanyaje? Na kujificha, ila mpumbavu huendelea mbele mpaka anafanyaje? Akaumia. Hii iko kila sehemu kwenye mahusiano. Unaanza mahusiano, unaona mahusiano hayako vizuri, lakini unang'ang'ania tu hapo hapo. Unaona kabisa hizi dalili, huyu dada hakuna tunakoelekea. Unang'ang'ania hapo hapo. Huyu kaka hakuna tunakoelekea. Unang'ang'ania hapo hapo. Maana yake ni kwamba umeshaonywa kwamba hapafai. Wewe umeamua kufanyaje? Kushikilia. Hapo mbeleni yakikukuta majambo, ukipigwa matukio useme hivi, ni bahati mbaya, nimeonewa, Mungu naomba unitetee. No, ulionywa mapema ila ukaamua kufanyaje? Kuyaendea. Matokeo ya kuyaendea yale mabaya uliyoyaona, nini kinatokea? Unaumia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye busara huiona mabaya na kujificha. Hii ikae huku kwenye akili yako, ni hekima ya maisha yako. Mwenye busara huiona mabaya na kujificha. Mwenye busara huiona mabaya na kujificha. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha. Lakini mpumbavu huendelea mbele na kuumia. Kwa mpumbavu hataacha kufanya upumbavu wake mpaka atakapoumia. Hajaumia ataendelea kufanya. Sasa ili uwe na hekima kwenye maisha, ni lazima uwe mtu ambaye unaponusa hatari, cha kufanya nini? Unajificha, unajiepusha. Unapoona hii sehemu si salama, unajificha, unajiepusha, kwa sababu mbele za Mungu unahesabika kama mwenye busara. Mithali 27:12. Mpumbavu huongea kila neno, kila neno huongea. Yaani kana kama ni mtu ambaye amejazwa maneno mabaya anatakiwa yatoe. Unamwambia wewe usiongee hivi, anakuambia nimekusikia, siongei tena. Akitoka hapo, ningekuambia siri, ila nabii ameniambia nisikuambie. Ha, hebu niambie, anaongea tena. Biblia inasema mpumbavu huongea kila neno, kila neno anaongea. Unamwambia wewe kinachokuharibia kwenye mahusiano yako unaongea sana, hebu tulia, baba nimekusikia. Akitoka hapo wakiwa wanaongea. Yaani sema tu nabii ameniambia nisiwe naongea sana. Yaani kama nabii asingeniambia ningeongea. Sasa sishaongea tayari. Si ndio? Kwa sababu ni nani huyo mtu? Mpumbavu. Huongea kila neno, lakini mwenye busara huchuja maneno yake. Nikitoa ile neno itakuwaje? Nikitoa ile neno itakuwaje? Nikiongea vitakuwaje? Je, nikiongea vitakuwaje? Kwa kazi yake ni moja tu. Ni bora anyamaze. Wakati ambao unamtegemea azungumze, yeye ananyamaza. Hakuna kitu kinachomuumiza adui yako kama anakuchokoza makusudi asikie utasema nini, alafu kakaa kimya. Hivi unajua inaumiza kiasi gani? Imagine mtu unamchokoza, wewe dada, kila nikikuangalia huna maana yoyote, check hiyo pua, sio nini, sio nini. Alafu anamwambia tubarikiwa, au unakaa tu kimya. Anajiuliza yule dada maana hasikii au haumii. Kuna baba mmoja alikuwa kwenye ndoa, akachepuka. Alipochepuka mke wake akajua. Mke wake akampigia yule dada akamwambia sikulaumu wewe kwa sababu umefuatwa. Si ndio? Siwezi kukulaumu wewe, umefuatwa. Okay. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie kwamba huyu baba ana watoto, kwa hata kama unakaa naye huko na kila kitu, lakini ujue ana watoto. Usimkamue sana mpaka watoto wake wakafanyaje? Wakateseka. Jamani, ni hekima sio hekima? Hekima kubwa sana hiyo, si ndio? Hajamtukana, wewe si nini, anamwambia tu, dada samahani, hunijui, sikujui. Lakini nimebahatika kujua kwamba wewe unatembea na baba watoto wangu. Sio shida kwa sababu wewe huna tatizo. Ni yeye mwenyewe amefanyaje? Amekufuata. Lakini unapokuwa unakaa naye, naomba ufahamu jambo hili, huyu mtu ana watoto huku. Kwa hiyo usimkamue sana kiwango cha kushindwa kuhudumia familia yake. Akamaliza simu akakata. Hajamtukana. Kumbe yule dada alivyojua ni mke wa mchepuko yake, akawa amejiandaa kutukana, akawa amejiandaa kujibizana, akawa amejiandaa, unajua yale matusi ya mjini yale, amekuacha, amekuja huku, maana kuna kitu huna, sio na nini na nini na nini, umepunguka nini, sio nini, sio nini. Sasa amejipanga kweli kweli. Anaona mbona sasa nitukani, mbona nitukani? Akata simu, akamaliza. Mama alimaliza tu kidogo tu kwamba usimkamue sana, angalau umbakishie cha familia. Baadaye dada akaenda akajiunga, akampigia. Wewe ni mke halali au ni mchepuko kama mimi? Akamwambia no, mimi ni mke halali. Sio mchepuko, sio mchepuko. Unaitwa nani? Fulani. Akata simu, akampigia yule kule. Mke anaitwa nani? Akamwambia fulani. Anaitwa Betty. Betty, okay sawa. Akampigia. Dada Betty, huyu si mume wako kabisa eh. Haumii, naumia. Kweli eh. Kwa nini hujanitukana? Kwa nini hujaniongelesha maneno makali? Kwa nini? Kwa nini umeongelesha kilaini kiasi, kirafiki kiasi? Kwa nini? Akamwambia najua unakosa, wewe ni mwanamke mwenzangu na pengine utatafuta. Sasa kwa nini kutukane? Pengine sasa unatafuta, sasa unaona angalau huyu mwanamume nikae naye nipate kulipa kodi na vitu vingine vingi vidogo vidogo. Sasa kwa nini nikutukane? Mimi nitadili na wa kwangu huku ndani kwa sababu yeye ndiye amekosa kujizuia, hana kiasi. Mimi siwezi kuelewa. Utakuwa umeenda umeniroga tayari. Kwa hiyo maana yake mimi nikipatwa na baya lolote nitakulaumu wewe. Wewe ndio utakuwa unahusika. Huwezi tu yani Hivi unajua mume anauma, mimi tu nikigundua nikikuta message naumia. Wewe je ambaye ni mke halali? Akamwambia dada, shida ni kwamba hata kama nikulaumu wewe utaacha wewe. Mume wangu amepona? Hajapona. Kesho enda kwa mwingine tena. Kwa nitatukana wangapi? Akaona hapana, akaanza. Lakini mpaka ametoka kwako amekuja kwangu, kuna kitu umekosa, kuna kitu huna. Mama amesikiliza hapo, Beti amesikiliza hapo, dada akatiririka, tiririka, funguka, funguka, ongea kweli kweli. Akamwambia basi dada, hakuna shida. Mimi nataka nikufikishie ujumbe, alafu basi sina kingine. Yaani wewe dada ukoje? Yaani nakutukana kiasi hiki unahojibu wala nini? Kama sasa nijibu iweje? Wewe huu show nimepata kwa sababu afu tena nimekumbuka nimepatiwa hapa ofisini. Yeye dada mchepuko anakuja kunisimulia yeye sana, anakuja kunisimulia haya, ameshapona. Na ananiambia huwezi amini, nilikosa ladha na ile mahusiano. Kila nikimuona yule mwanaume nakumbuka yale maneno, usimkamue sana, ana familia. Najiuliza huyu mwanamke mbona ametumia hekima kubwa kiasi hiki? Kwa nini asingenitukana? Kwa nini asingeongea maneno makali yale ya kimjini, wewe mwizi mkubwa wewe, sijui nini? Kwa nini asingeongea maneno? Ambia nabii, nikaamua kumwacha yule baba kwa hiari yangu mimi mwenyewe, kwa sababu tu ya ule upole wa yule mama. Umeniumiza sana. Nimeongea maneno makali, hajibu. Alipomtaja huyo dada, huyo Beti mwenyewe, nikatamani mimi kumjua huyo Beti ana hekima gani ambayo mimi sijaiona hapa duniani kwa mtu yoyote. Maana uibiwe mume, ujibu kirahisi tu eti ubarikiwe. Usikamue sana, sio rahisi. Nikampata huyo dada, huyo Beti. Nilipompata nikamuuliza kilicho, nikajitambulisha kwake, nikamwambia fulani amekuja ametubu kanisani, ameshatubu, msamehe na wewe. Akamwambia prophet, mimi nimeshamsamehe. Na huyo dada naye tulikuwa tunasalia pale, mume wangu alikuwa mpiga keyboard. Kwa hiyo walianza nikiwa najua, ila tu kwa sababu ya maisha yule dada nikajua kabisa kwamba anachofuata sio mapenzi, ni shida. Kwa nini ukuwa mkali? Akasema ningekuwa mkali kwa yule dada ningempa nafasi ya kujibizana na mimi, mwisho wa siku asingeniheshimu. Kwa njia pekee niliyoiona inafaa ni kuwa mpole, afu yeye nimwache aamue. Imefanya kazi, hajafanya kazi? Nikamwambia hata mimi mwenyewe nimeona imefanya kazi. Tunajifunza nini hapa? Sio kila sehemu unapotakiwa kusema useme. Sio kila sehemu unapotakiwa kutoa majibu utoe majibu. Wakati mwingine shikilia kwanza majibu yako, kwa sababu ukiyatoa hayafai. Tabia moja, neno moja tu linakupa tabia ambayo sio tabia yako. Kwa mfano, hujawahi kutukana, ukakasirishwa, ukatoa tusi. Watu watasemaje? Yule dada anatukana kweli kweli. Kumbe ndio siku ya kwanza tumetukana. Umekwazwa, hasira ziko hapa. Wakatamka neno moja tu. Ghafla wanasemaje? Ana hasira yule. Yaani ukimkwaza tu anatukana hovyo, anaongea hovyo. Kumbe ndio umeanza siku hiyo. Kwa hiyo neno lako moja au maamuzi yako ya ghafla yasiyo na hekima yanakupa tabia ambayo sio tabia yako, na wote watakujua kwa hiyo tabia hii moja au neno moja tu. Kwa mfano, siku moja mpaka leo naongea na mimi na wewe hapa, sijawahi kumsikia mamangu akitukana maisha yangu yote, kasoro siku hii moja. Siku moja wakaja wakaka nyumbani. Sisi kwetu tuko 11, lakini wanaume tuko watatu, wengine wote ni wadada, lakini pia kwa mama tofauti tofauti. Sasa unajua wasema ni mabinti hawakosi vijana. Kwa hiyo usiku akaja kijana mmoja kuposa pale nyumbani. Alipokuja alikuwa anavizia, sio ashaongea na dada hatujui sasa, alikuwa amevizia hivi. Ile mama sijui alishtukia mchongo, anashangaa tokee mtu aliyemvizia, anatokea mama. Kwa hivyo tokea hivyo akamwona ni mama, ni usiku. Akaanza kukimbia. Nikasikia mamangu akitoa tusi kali. Zamani sana, niko shule ya msingi. Je, hebu waza, ni zamani mno. Akatoa tusi moja kali ambalo mimi sijawahi kutamka kwenye kinywa changu. Kuanzia hapo hilo neno limekaa huko ndani. Na nilisikia wengine wakitukana huko nje, lakini kwa sababu sio watu ambao nilikuwa nimewaamini halijakaa. Ila kwa sababu nimesikia mama yangu akilitoa na ni zamani kweli kweli, mpaka leo liko huko neno hili. Kwa hiyo nimeenda miaka mingi, lakini kuna muda tu linakuja huku kwamba mama yako ashaye kutukanaga hivi. Nimekwambiaje? Neno moja linakupa tabia ambayo sio tabia yako unapolitoa bila hekima. Sio kama unaelewa vizuri. Maamuzi yoyote ambayo si sahihi utakayachukua leo yatakupa sifa ambayo sio sifa yako. Na ndio maana ni muhimu sana kutulia wakati ambao unatakiwa kusema. Ni muhimu sana. Shida ni kwamba Wakristo wengi hawawezi kutulia. Unaguswa kidogo unasahau Kristo, unaweka Kristo pembeni, unaanza kuongea kama mwanadamu wa kawaida. Utaongea, dada, zamu yako leo ya usafi kwa wapangaji wenzako. Kila siku mimi usafi tu, nimeshachoka. Mimi sio mfanyakazi wenu, mimi sio dede, lele maneno mengi kibao. Afu kiingia huko ndani, wastahili wewe Bwana, Wanasemaje? Hamna kitu hapo. Kumbe labda siku ile uliamka tu vibaya. Kodi ya nyumba siku hiyo haiko vizuri, mheshimiwa hamjaelewana, ukawa mkali, ukaongea ukali, umepewa tabia ambayo sio tabia ya kwako. Kwa hiyo mwenye busara, mwenye hekima huyaona mabaya, akafanyaje? Akajificha. Maana no, siendi. Hey, wanagombana pale, nikifika nitaamua, hapana. Nikifika nitatetea, hapana. Acha nikae huku ndani. Ameona hatari, akajificha. Mpumbavu huendea na kuamua ile vita. Wewe baba wewe unapiga mkeo usiri. Baadaye anakukumbatia tena mbele yako. Unabaki kuona aibu jamani. Kumbe unaona aibu kwa sababu wewe uliendea amekupata sasa. Haleluya. Haleluya. Tusiwe Wakristo ambao hatuna hekima namna ya kuyatatua mambo yetu. Tuwe Wakristo ambao tunaweza kuinusa hatari kutokea mbali na tukajificha. Kuna mnyama anaitwa fisi. Fisi Mungu amemtengeneza kwenye namna ambayo anapoamka asubuhi kutoka kwenye pango lake alijificha au eneo lake alijificha, fisi anatoka nje hivi, hakurupuki, anatulia, anasikilizia huku, alafu anasikilizia na huku. Kabla hajaamua aende wapi, anatulia kwanza, anasikilizia. Niamini mimi, akienda huku ujue kabisa huku ni hatari. Fisi hajawahi kukosea. Yaani akitoka kwenye pango lake, pu, ametoka nje pale. Haanzi kwenda tu kama ng'ombe na ng'ombe anafuata majani. Fisi anatulia, unaona kabisa anatulia. Anasikilizia huku, ndivyo alivyoumbwa. Mbali kabisa huko anajua huku kuna hatari. Huku utulivu wa kutosha. Anaenda huku. Wewe jichanganye sana, nenda huku. Ndivyo alivyoumbwa. Na sisi wanadamu tunatakiwa tuwe kama yeye. Kuna namna yetu, una uwezo wa kugundua nikiendelea kujibishana na huyu mwenzangu, kinachotokea hapa ni kwamba amani inapotea. Kwa ajili ya kulinda amani na nyamaza. Nikiendelea kuwa mtu wa hivi, kuishi hivi na majirani zangu, Yesu wangu hataheshimika. Kwa ajili ya kulinda heshima Yesu wangu, nabadilisha mfumo wa maisha, naishi tofauti. Mwenye hekima anachuja nini aongee. Mpumbavu anaongea kila kitu. Dada nyamaza. Tan tan tan, inatosha. Atanzoea huyu, acha nimpe, acha nimpe. Mkristo kabisa unasema acha nimpe. Usiombe upewe na Mkristo tena ambaye alikuwa duniani akaacha akaja kwenye wokovu huku, anayajua yote ya kule. Akikupa hey, hata walioko kule akasome. Anakupa mara unashika Firauni mkubwa wewe. Farao mkubwa wewe. Duniani hamna farao mkubwa, ila Yesu anajua watu wabaya kwa Biblia. Farao mkubwa wewe. Anajiuliza jamani, farao mkubwa tena? Kwa nini? Anashindwa kujizuia, ni mpumbavu. So kama mpumbavu huyaona mabaya kayaendea, nini cha kujifunza hapa? Mara zote unapoona mabaya ukayaendea, hii kuambia wewe ni nani? Wewe ni mpumbavu. Unaona mabaya hapa na unayaendea, wewe ni mpumbavu. Nikiongea hapa naharibu amani, unaendelea kuongea, wewe ni mpumbavu. Kwa hekima ni kutulia ili ile hali mbaya ipite kwanza. Amen. Usiwe miongoni mwa Wakristo wengi ambao ni wapumbavu, wanaojua haya ni mabaya na wakaendelea kuyafanya. Kuwa Mkristo wa aina yako ambaye unaweza ukajua hiki Mungu hapendi na ukakubali kukiacha hata kama kina faida na wewe. Sio kila faida itakupa faida mpaka mwisho. Inaweza ikawa faida leo, lakini mwishoni ikawa ni hasara kubwa. Haleluya. Mithali 17. Mithali 17:27. Nasemaje? Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Soma tena. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. 28. Hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa ufahamu. Point ya msingi sana hapa. Anasemaje? Angalia. Azuiaye midomo, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Kwa hiyo watu wanaojua vitu afu wanaishi kana kwamba hawajui, hawa watu ni watu wenye nini? Maarifa. Anajua kila kitu kinachoendelea, lakini anaamua kufanyaje? Kutulia. Huyo ana nini? Kuliko wewe ambaye hujui ukajifanya unajua, ukaenda na ukaharibu. Umeumbuka hujaumbuka? Haleluya. Haleluya. Unajua kabisa mimi sijui ugomvi wa watu, sijui. Lakini wanachokifanya ni kibaya, wanataka kugombana. Niingilie bila kujua ugomvi. Sasa namtetea yupi hapa? Kwa kuwa sijui mwenye shida ni yupi, acha nitafute wengine mwenye hekima zaidi yangu. Unaenda unatafuta, unawaleta. Ukiingia kichwa kichwa, puu, umeingia. Unaonekana kuna mmoja atakuona wewe ni mbaya. Kwa mfano wewe na huyu mnapigana, sijui nani mwenye shida.
Nikaona unazidiwa, nikaja nikakutetea wewe. Kumbe wewe ndio mwenye shida kwa huyu. Huyu atanionaje? Na support ujinga unaofanya. Sasa sijui sasa, lakini naona kama huyu anakuzidi wewe. Kwa hiyo nakuja kutetea wewe kutoka kwa huyu. Wewe utaniona mimi ni mtu mwema sana, lakini unajua ulichokifanya, umemkosea huyu. Huyu kwa kuwa amekosewa, ataniona mimi ni mbaya na ataniona kwenye kundi la kwako wewe la wajinga. Ugomvi umeisha, niko barabarani natembea zangu. Yeye anasema yule baba ni mbaya yule. Yule baba tayari nimepewa cheo. Kwa sababu gani? Sikuwa najua nini kinaendelea, nikajifanya kujua na kuingilia kati. Haya, mtumishi anasemaje? Kwa hiyo tukiona tunagombana tusitetee. No. Kama hujui nini kinaendelea, wewe mtu wa Mungu tafuta mtu mwingine, usionekane peke yako. Muamue wengi. Itaonekana kabisa kwamba waliamua tusiuane. Lakini unachagua tu mmoja. Na ndio maana watoto kwenye ndoa, baba na mama wakigombana, mara nyingi wanamtetea nani? Mama. Na watoto wanalaana za baba zao. Kwa sababu huenda mama ndo amekosea, lakini kwa sababu anamtetea mama ili mama asizidiwe, baba analaani kimya kimya. Na ndio maana na sisi ndoa zinatushinda sasa, tunalaana za baba zetu. Sio kama unaelewa vizuri. Azuiaye maneno ni mwenye maarifa, mwenye roho ya utulivu ana busara. Jamani, hebu imagine mwenye roho ya utulivu. Kwa kuna watu wenye roho ya utulivu, alafu kuna watu hawana roho za utulivu. Kuna watu roho zao zinalipuka lipuka tu. Akisikia tukio anataka naye alijue, alifuatilia alijue. Huyo roho yake haina utulivu. Ameona tu jambo mume wake amekafanya, mke wake amekafanya, anakabeba kwa ndugu, kwa majirani. Yaani moyo wake hauna nini? Utulivu. Huyo anahesabika hana nini? Hana busara. Kwa mwenye moyo wa utulivu, mwenye roho ya utulivu ana nini? Ana busara. Na azuiaye midomo yake ana nini? Maarifa. Hata mjinga akinyamaza huhesabiwa hekima. Si ndio? Jamani, tuko hapa sasa hivi. Haya, wanakuja machizi wawili. Mmoja anakaa pale, mwingine anakaa hapa. Haya, yule wa pale nyuma anaongea ongea tu mwenyewe. Alafu kuna mchizi mwingine yuko hapa katulia tu. Wewe utasemaje? Wewe ana akili timamu, si ndio? Machizi wawili. Mmoja anakaa pale, mwingine anakaa hapa. Yule hapa anaongea, wewe anahangaika, anahangaika. Hata kama msiambiane, utaangalia utasema yule ni chizi yule. Kumbe kuna chizi mwingine yeye kaamua kutulia zake hapo. Unamuona ana nini? Ana akili. Baadaye na yeye akiamua kuonyesha uchizi wake, utasema kumbe wote machizi. Kwa nini uchelewa kujua kumbe wote ni machizi? Mmoja alinyamaza, mwingine alizungumza. Kwa hiyo na wewe utawekwa kwenye kundi fulani utakapoanza kuongea ongea upuuzi. Unaweza ukawa huna hekima yoyote, huna ujuzi wowote, huna chochote cha kuchangia kwenye kikao mahali, lakini umeamua kufanyaje? Kunyamaza. Unahesabika una nini? Una maarifa, si ndio? Ila tu umeamua kunyamaza. Lakini utakapoanza kusema ndugu wajumbe, naomba nichangie. Haya, karibu. Mimi naona tusichangie hizi fedha za ulinzi shirikishi. Naomba kila mmoja tu alinde nyumba yake mwenyewe. Watu wanasemaje? Chizi huyu. Hana akili huyu. Tunajadili jambo la kulinda ya sungusungu hapo ulinzi shirikishi, yeye anasema kila mtu alinde nyumba yake. Watu wataanza kusema, hebu tuangalie ana nini? Ana kuku? Hana. Ana baisikeli? Hana. Ana nini? Hana chochote. Ndio maana hataki tuchange za ulinzi. Angekuwa na vitu angefanyaje? Angekubali. Umeshushwa hujashushwa? Ungenyamaza zako. Usingejua kama huna kitu nyumbani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo mpumbavu atahesabika ni mwenye hekima pale atakapozuia midomo yake. Na wewe huko kwenye ndoa zako, kwenye maisha yako na watu, ukiona sehemu hauna uhakika usichangie, kwa sababu ukichangia tu utapewa tabia ambayo sio tabia yako. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu hapa na kinanisaidia kwenye maisha yangu. Naweza nikawa najua kitu fulani ila sisemi. Kwa nini sisemi? Kwa sababu pengine kuna mjuzi zaidi yangu akanipima akasema puzi huyu hapo, kumbe hamna kitu. Kuna watu huko mtandaoni wananikubali, hata ndivyo namwambia, wananikubali, wanaona nina akili nyingi, wanaona mimi nina maarifa mengi, namjua Mungu, kanisa limejaa tele kwa sababu nimeamua. Kwa hiyo anaona mafundisho kule, jamaa haaliki watu kanisani, jamaa hata hauzi chumvi ya upako, jamaa atakuwa tajiri eh? Kumbe niko hapa nadunduliza mdogo mdogo na neema ya Mungu inanisaidia. Lakini huko nje wanasemaje? Jamaa, lakini mimi nikianza changia huduma, ukipiga simu, nabii naomba changia bando. Nabii ana njaa. Naomba bando tena jamani. Lakini mtu anakupigia, nabii ina shida, unamwambia hamna shida, nakuombea katika jina la Yesu pokea uponyaji. Umekata simu. Yeye anasemaje? Yaani yule nabii jamani akikuombea wala hata hahitaji hela. Sifa zinaenda kwenda, zinazidi kwenda mbali. Kwa hiyo tunaenda kwa akili. Biblia inasema muwe wapole kama hua, lakini muwe wajanja kama nyoka. Imagine Huwa unalijua? Yaani huwa ni kama njiwa. Unamuona yule njiwa. Njiwa hana vurugu na hana vurugu na mtu, apigi makelele, mpole. Lakini nyoka mjanja kweli kweli. Nyoka anaweza akawa yuko kule. Ukifanya tu ti, ti, yeye anasikizia, yani nyoka anapata sauti kwenye ardhi. Vile anavyokuwa anatembea, sema amegusa kichwa chake hivi, ndio anapata taarifa. Kwa ni mjanja, yani unavyofanya hivi, yeye ashajua huyu hapa. Ushaona nyoka anakimbia anakujia, anakufuata ulipo. Yaani wewe alafu anakimbiza. Hamna, labda wale wanaotaka kukung'ata. Lakini nyoka anajua kabisa kwamba hii sauti hii nikienda huku nakamatwa, nikienda huku sikamatwa. Biblia inasema muwe pole kama hua, lakini muwe wajanja kama nani? Kama nyoka. Maana unakuwa zako tu mtulivu. Huna pressure. Tulivu kabisa, huna pressure. Na Mungu atakubariki sana. Sema amen.
Amen.
Mithali 10:19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Hii ni hekima nakupa. Siri za mtu yeyote zimejificha kwenye wingi wa maneno yake.
Amen.
Ukitaka kujua siri zangu mimi, usiniulize. Nipe nafasi ya kuongea. Ukitaka kujua siri ya mtu yoyote, hata mumeo, unataka kujua siri zake nyingi, we usimuulize ulize, ataogopa. We mpe tu nafasi aongee, aongee, aongee. Kila anavyoongea anatoa siri ambazo ulikuwa usijui. Unashangaa tunaongea, leo kuna nilikuwa site leo. Site? Kumbe mume wangu anajenga, afu hujui. Kwa sababu gani umempa nafasi ya kuongea? Yaani ukianza kumuuliza, mume wangu anajenga, anajenga wapi? Yaani kakwambia, anakuwa mkali. Kwa hiyo kwenye wingi wa maneno ya mtu hapakosi kuwa na maovu. Lakini pia kwenye wingi wa maneno ya mtu hapakosi kuwa na siri. Kwa siri za mtu zipo katika wingi wa maneno yake. Mimi hapo kama nafasi niweze kuongea maisha yangu, nitaanza kuongea vitu ambavyo ulikuwa huvijui. Nitaongea mambo ambayo wewe hata usingejua na usingeniuliza. Kwa nini? Kwa sababu kwenye wingi wa maneno ya mtu zimo siri zake. Umeelewa vizuri? Lakini pia kwenye wingi wa maneno ndipo ambapo maovu yanatokea. Huwezi kuongea uongo kama umeongea point tu. Ukitaka kuongea uongo maana yake unaongea mpaka visivyo ambavyo hujaulizwa. Unaropoka, tunafika tu sehemu. Yaani jamani, mimi nawaambieni ukweli, watumishi wa siku hizi hawafai. Yaani watumishi hujaulizwa. Watumishi hawafai. Yaani nani kakwambia wafuate watumishi? Kwa nini usingefuata Mungu? Lakini hayo tu kwa sababu umeongea ongea au umempa nafasi ya kuongea ongea. Mimi zamani hapa nilikuwa naletewa maneno sana, nikaamua kugombana na wanaoniletea. Nikasema sitaki mtu yote aniletee maneno. Kwa mtu anakuwa na umbea wake anakuja nao, anataka kuniambia baba fulani amesema hivi, lakini kauli yangu sitaki unipe habari yoyote inayoumiza moyo wangu, iwe ni ya kweli au ni mbaya. Kwa mtu anakaa nayo inamuumiza. Anaona sasa nisemee wapi? Unajua wanadamu wameamua kuongea. Anatafuta mtu anamwambia. Yaani watu wanamsema baba hivi na hivi na hivi na hivi, anapata nafuu. Amepumua. Mimi huko hajanifikia, moyo wangu haujaumia. Wewe uliyeambiwa na wewe ukasema na niombee unao, na unakuasha. Unatamani mtu umwambie mtu mwingine. Baadaye unashangaa taarifa moja inaenea kila sehemu. Mtu anasema hivi, watu wote huko nje wanakusema. Sio watu wote, ilikuwa ni mtu huyu. Ila kwa sababu alishindwa kuniambia mimi, akamwambia mmoja. Mmoja akashindwa kunyamaza akamwambia na mwingine. Mwingine akashindwa kunyamaza akamwambia na mwingine, na mwingine na mwingine. Mwisho siku watu wengi wanajua. Ukimbana mmoja ukamwambia niambie uhakika wa ile jambo, anakuambia mimi sijui, ni fulani. Ukienda kwa fulani ukimbana anakuambiaje? Mimi sijui, ni fulani. Mpaka umpate wa mwisho kabisa, kumbe ilikuwa ni uongo. Lakini wengi wote hapa wameaminishwa uongo kwa sababu ya mtu huyu. Kwa hiyo kwenye maneno mengi hapakosi maovu. Azuiaye midomo yake hufanya akili. Unazuiaje midomo yako? Usizungumze pale ambapo hupaswi kuzungumza. Usiongee. Kuna ndoa nyingi zimekufa kwa sababu tu mwanaume alishindwa kunyamaza, mwanamke alishindwa kunyamaza. Kuna watu wamefukuzwa makazini kwa sababu tu ya kushindwa kujizuia kuongea. Umekwazwa kidogo, umebwatuka mambo mabaya, kazi huna. Umekwazwa kidogo, umeongea maneno mabaya, ndoa umepoteza. Kwa nini usishikilie kinywa chako, usikizuie? Wakasema no, azuiaye midomo yake hufanya akili. Acha nihesabike kama mtu ambaye anafanya nini? Akili. Neno hufanya akili maana yake ni kwamba ana heri asiyeongea ongea, hata kama itakiwa kuongea, ana heri. Kuongea sana sio fahari. Kuongea sana sio fahari, ila kunyamaza ni heshima. Hakuna mtu anasema hivi, yaani mimi namheshimu yule baba, anaongea huyo, namheshimu kweli. Ila kuna namheshimu yule baba, ni mpole, mtulivu, ana hekima. Wewe unasikia mtu akisema hivi, yaani mimi namheshimu yule baba, yaani anaongea yule, yaani anaongea. Yaani nakwambia kuna tofautisha ucheshi na kuongea huyo. Anaongea huyo na ucheshi ni tofauti. Mimi kwa mfano mimi ni mcheshi. Mimi hatuwezi kukaa pamoja eti tukaangaliana tu hivi.
Ongea vya kawaida tu. Vipi sasa mama unakwenda ndio. Ah, okay. Kidogo Veronica upo nipo. Sasa hapo hamna maneno mengi. Ila ni katika hali ya kukufanya usikereke. Ila Veronica, mama mchungaji, kuna jambo. Unamaliza. Wewe fulani naye kuna jambo. Maana yake ni maneno mengi. Mwisho wa siku anakupeleka kwenye nini? Kwenye uovu. So, kwa nafasi yako wewe mtu wa Mungu, unatakiwa ujitahidi uwe na uwezo wa kuzuia midomo yako, usinene hila. Usinene hila. Kama kuna kitu unatakiwa uondoke nacho leo ni hiki hapa. Mpumbavu huona hatari na kuiendea, ila mwenye busara huiona hatari na kujificha. Hatari sio lazima iwe simba. Hatari sio lazima iwe nyoka. Eneo lote ambalo unajua nikiendelea kuzungumza nitachimbua vitu ambavyo sio vizuri, nyamaza. Sehemu yote ambayo unajua kwamba nikiendelea kuongeaongea hapa au nikajifanya mjuaji kwenye maeneo haya, mwisho wa siku hali sio nzuri, nyamaza. Yeye azuiaye midomo yake hufanya akili, lakini yule anayeropoka ropoka ndo maovu yanatokeaga hapo. Na siri za mtu zipo katika wingi wa nini? Wa maneno yake. Hiyo ni kawaida. Usingejua wewe hapo ulipo, usingejua kama Diamond amezaa na Hamisa kama wasingeongea. Kwa mfano ongezao akanyamaza, ungejua? Okay, mama mtumishi, mimi na mtoto. Mimi sina mtoto, si ndio? Kwa sababu nimenyamaza, pengine nao watatu hapa ninavyoongea na wewe, pengine unao watatu hujui. Lakini kwa sababu nimenyamaza sijaongea chochote, unaamini? Sina, na itabaki mpaka unaondoka duniani. Hata ukisikia mtu akisema hivi, nabii ana mtoto, utasema kama nabii ana mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutokea kwangu umesikia nikikwambia sina. Yaani na ndivyo ninavyojua. Lakini sema hivi, jamani, Mwanza ana mtoto. Yaani jamani, Mwanza ana mtoto. Hey, mtoto wangu ananisumbua, ananiambia baba ninunulie chocolate. Umeshasikia. Kwenye wingi wa maneno yangu nimekupa siri yangu. Ulikuwa hujui kama ana mtoto au sina, ila kwa sababu nilishindwa kunyamaza, ukashindwa kuelewa anaye au hana, nikaropoka sina. Sasa unajua sina. Kwenye wingi wa maneno ya mtu ndipo zilimo siri zake. Kwa nini wanawake hawezi kuficha siri? Unajua kwa sababu gani? Wana maneno mengi sana. Mwanamke anayempenda mume wake anamsimulia kila kitu, hata vilivyotokea mchana. Mpangaji amepika dagaa hapo ikamwagika, mwanaume ametoka kazini amekuja amechoka. Yaani ndo ameingia akasema tu, yani jamani, jiko la rafiki yangu leo limeanguka hapo, dagaa wote wamemwagika, yani nimewahurumia. Mwanaume watu hana cha kuchangia, hawezi, yani hakimhusu, lakini umeamwaga. Ukitaka umshinde adui yako, usimpe usemi wako, nyamaza. Kama kuna mtu anashindana nawe mahali, kama kuna mtu anashindana nawe mahali, iwe ni kwenye anakudai, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye ndoa, eneo lolote ambalo kuna mtu mnashindana au kuna kitu hakipo sawa, kitu kitakachokuweka wewe salama na ukapata heshima mpaka dakika ya mwisho ni kuzuia midomo yako isiongeongee. Mtu anaweza kawa ananidai mimi kwa mfano, ananidai hela nyingi, ananipigia simu kila saa, Dennis, hela yangu, namwambiaje? Takupa kesho, takupa kesho. Kumbuka namwambia nitakupa kesho, namwaminisha. Kesho ikifika anatafuta tena, kwa sababu jana nilimwambia nitakupa kesho. Kesho ikifika atanipigia tena, nitamwambia bwana leo nimekwama, kesho tena. Kwenye midomo yangu nampa matumaini, atanipigia simu mfululizo. Lakini akiwa ananidai akanipigia simu, nikawa siongei, sipokei. Hapa nikamtumia message, nikipata nitakutumia. Hata kama akinisumbua, hata nisumbua kwa ahadi zangu, atanisumbua kwa sababu deni lake. Lakini matumaini, nitakupa kesho, nitakupa kesho, nitakupa kesho, unamfanya mtu anakusumbua kila wakati. Kwa hiyo kwenye eneo lolote, kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye biashara, popote pale ambapo unatakiwa ufanye vizuri, hakikisha unatumia hekima ya kunyamaza. Hekima ya kunyamaza. Nimekwambia fisi akitoka kwenye pango lake hata hakurupuki kama ng'ombe kwanza kwenda. No, anatulia, anatega sikio upande huu, upande huu, upande huu. Anaangalia wapi ni salama. Akihisi kuna hatari, anaenda upande mwingine. Akiona huko kuna hatari, hatoki. Anarudi pangoni kwanza kutulia. Hiyo ni hekima ya nani? Ya fisi. Wewe kama wanadamu na fisi, nani mwenye akili nyingi zaidi? Wewe una akili kuliko fisi, ndio? Kwa kama fisi hakurupuki kwenye kufanya maamuzi kwa sababu ya usalama wake, na wewe mwanadamu sasa ambaye una akili kuliko fisi, una utashi, tumia akili. Wapi uzungumze, nani uzungumze naye, na kipi uzungumze. Hekima kubwa sio kuzungumza. Hekima kubwa ni kujua kipi cha kuzungumza, nani wa kuzungumza naye, wakati wa kuzungumza. Hiyo ni hekima kubwa sana. Kwa mfano mimi niko hapa sasa hivi, pengine na changamoto fulani ambayo naiona mbele yangu, labda kuna watu wananiwinda. Nikija nikisema hivi, kuna watu wananiwinda jamani, kuna watu wananiwinda tayari.
Utatoka utasema hivi, kuna watu wanamwenda Nabii Dennis. Wanaoniwinda watajua, ameshajua. Watapanga mbinu nyingine kwa sababu ya kwanza imejulikana. Lakini nikinyamaza na hapa hata adui zangu ugumu, hawajua nitegeje. Kuna watu wanakuja kwako kuchokonoe, wasikie tu kikasirika unakuaje. Amani ana mchumba, amepata mchumba Amani. Sasa siku moja akaniambia, baba, nataka nimchokoze mchumba wangu makusudi nisikie akikasirika huwa anakuaje. Hebu imagine mtu anakuja amejipanga kukasirisha makusudi, ajue utafanyaje. Wewe huku hujui, anakutengenezea mazingira tu pa. Sasa kumbe unategwa sasa, ukaanza kuropoka. Hey, unanichukuliaje? Unanidharau sana mimi. Sio nini, sio nini, sio nini. Anasema ehe. Kumbe ukikasirika ndivyo anavyokuaga hivi. Kumbe ukikasirika ndio hasira zinakuaga hizi. Basi dada unifai. Kumbe alikuwa anafanyaje? Anakutega. Sasa sikumuuliza matokeo yake yalikuwaje, lakini natamani siku moja anisimulie kwa hiyo mchumba wake ilikuwaje. Hii kusaidia na wewe pamoja na wewe kwamba unapokuwa kwenye mazingira fulani, kabla hujaamua nini cha kufanya, jiulize ni hatari au ni salama. Ukiona ni hatari, jifiche. Ukiona ni salama, jitokeze. Usiruhusu mtu anaonewa mbele yako kama una uwezo wa kumsaidia. Lakini kama huna uhakika na nini kinaendelea, acha, tafuta mtu mwingine, mwe wawili. Isemekane kabisa kwamba nyie mmeamua ugomvi, hujatetea. Kwa mfano, mimi sina namba yako ya simu, lakini na mama mchungaji ninayo. Sasa ikitokea mmegombana wewe na mama mchungaji, wewe ni ngumu kunifikia kwa sababu namba yangu huna. Wewe utanipigia simu, baba Roda amenifanya vile vile, nitakimbia kumsaidia huyu aliyenipigia. Kumbe ukweli aliyekosea ni nani? Ni wewe. Ila kwa sababu una mawasiliano na mimi, hujanipigia simu. Kwa hiyo nitamtetea huyu aliyenipigia. Mwisho wa siku nikifuatilia, mwenye shida ni huyu aliyenipigia simu. Wewe utanichukia maisha yako yote kwa kuwa ukweli sikujua na nimeamua sio kwa haki. Huyu mwenye makosa amenipigia simu, amepona, ananiona mimi ni jembe, lakini ni jembe kwenye ujinga wake. Jumapili ijayo Mungu akitupa neema tutajifunza somo linalosema kurudi kwenye pendo la kwanza. Tulipookoka sisi wote, hasa ule wokovu wa zamani, tulijengewa msingi wa kumwamini Mungu peke yake bila kuambiwa kuna mtu mwingine yeyote hapa katikati wa kumwamini. Tulipookoka, kwa mfano, mimi nilipookoka siku ya kwanza, kuna kitu kama nuru kiliingia ndani yangu, kikanifanya nitamani kumjua Mungu zaidi. Sikuaminishwa kama kuna mchungaji akikuombea mahali unapona kansa. Sikuaminishwa kama kuna mchungaji akikuombea mahali unapata kazi. Niliaminishwa kwenye kuomba, nikaambia ukimwomba Mungu anasikia. Kwa hiyo kutokea pale nikawa na shauku ya kumwomba Mungu sana. Lakini miaka inavyozidi kwenda nikaingizwa kitu kingine. Ukiombewa na nabii, ukiombewa na mchungaji, hali inabadilika, unapokea matokeo. Kwa hiyo nikahamisha upendo wangu wa kwanza kwa Mungu, nikaanza kuwapenda watumishi, manabii, ili na mimi nipate majibu ya maombi yangu. Mwisho wa siku amenitoa kwenye upendo wa kwanza. Sasa ujumbe wa Jumapili unasema turudini kwenye upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza kwa Mungu ni upi? Ni ule ambao ukiwa na shida yoyote, mtu wa kwanza unayemweleza ni nani? Ni Mungu kuliko mtu mwingine yoyote. Ukiwa umetembea barabarani unajihoji, nikifa hapa naenda wapi? Pengine hapa ni kitu naenda wapi? Kwa maisha yako yote umeyapanga kwenye mfumo ambao ni wa kumpendeza Mungu wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu una upendo ule wa kwanza. Wote hapa pamoja na mimi mtumishi wa Mungu tumepoteza upendo wa kwanza. Ule upendo wa kwanza kwa Mungu ule tumepoteza. Hivi unajua ulivyoanza kuokoka mwanzo ukaanza kumpenda Mungu. Ukitembea hivi unajiona mtakatifu. Yaani unaona kabisa mimi mtakatifu mbinguni naenda. Yaani unajiona kabisa hata mtu ukitembea hivi unajiona mimi mbinguni naenda. Unasikia huko ndani unashuhudiwa. Mbinguni mimi naenda. Sasa hivi fumba macho jikague tu. Parapanda nalia naenda. Utagundua tu yani kuna kitu kinakwambia huendi, huendi. Na hata ukijifariji ukifanya hivi naenda. Unashangaa kuna vizambi vinapita mbele yako. Jana ukauongo, asubuhi ukauongo, kama wazo mabaya. Huyu baba naye mbona anaongea sasa, atuache turudi nyumbani. Yote umeyawaza, Roho wa Mungu anakukumbusha. Kwa nini? Tumepoteza upendo wa kwanza. Lakini kwenye upendo wa kwanza ndiko ambako Mungu anapatikana. Watu wenye matokeo makubwa ni watu ambao wanampenda Mungu, ule upendo wa kwanza. Upendo ambao mtu yuko tayari kukosa chochote kile, lakini asikose mahusiano yake na nani? Na Mungu. Mnakuta mtu yuko tayari kutengwa na familia. Imagine wewe umeokoka hata ndugu zako hakupigi vita. Zamani sisi unaokoka, mimi niliokoka zamani muda mrefu. Unajua mimi nimekuwa na wokovu wangu. Yaani nina miaka 10 tayari niko kwenye wokovu na kuwa nao na kuwa nao. Wokovu wa wazee. Ila nimekuja kuamua mimi mwenyewe nikiwa form 2. Lakini pamoja na haya yote nimeshuhudia watu wakitengwa kwa sababu ya wokovu. Fikiria mtu anaitwa kwenye kikao na wazee wa familia hiyo. Wanamwambia umeokoka. Wewe umeolewa kwenye hii familia alafu unaingiza dini yako hapa ndani. Kwanza watu kutambui. Umsikii mwanamke akitetemeka anasema sawa wazee wangu, kwa sababu sitaishi milele, ipo siku nitakufa. Mungu abariki sana. Mimi naondoka. Mama anaondoka anaenda kanisani kwa mchungaji. Mchungaji, nimefukuzwa kanisani, nisaidie. Mchungaji anamwambia usijali, Kanisani. Mama anaacha ndoa, anakaa kanisani kwa sababu ya kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Ule upendo wa kwanza wa kumpenda Mungu kiwango hiki uko wapi? Sasa hivi ikitokea tu boyfriend wako anataka kukutenga kwa sababu ya kumpenda Mungu, unaacha. Dada umeokoka unampenda Mungu, haya. Boyfriend wako anakuita ghetto. Unataka unafika ghetto, anakugusa gusa, anambia no, mimi nimeokoka, sitaki vitu, nimeokoka. Anakuambia sawa wewe wa nini? Mimi wewe unategemea mimi haja zangu zikizie wapi? Unasema ila kweli eh? Haya, unakubali. Maana yake umepoteza nini? Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni upi? Ule ambao mtu anakuwa tayari kupoteza vitu hata kama ni haki yake kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema hivi, itakusaidia nini ukipata vyote afu ukakosa ufalme wa Mungu? Alikuwa anazungumzia upendo wa kwanza. Kuna mahali kwenye Ufunuo 2 Mungu analalamika, anasema nawajua ninyi watu mlipotokea na mlipo sasa hivi, najua mmepoteza upendo wa kwanza. Upendo wenu wa kwanza uko wapi? Moja ya sifa ya upendo wa kwanza ni watu wanakuwa waombaji. Yaani unaomba kana kwamba, kana kwamba Mungu yuko kwenye chumba cha pili. Yaani ukiwa unaomba ni kama Mungu yuko hapa, tofauti yako na Mungu ni mlango. Yaani mlango unawatenganisha. Mtu anaomba kwa imani, unakuta dada amekomaa kwenye pembe, anaomba, anaita na kuita yeye Mungu, anaomba anamaanisha. Sasa hivi hapa tukisema tuombe hapa dakika 5 nyingi. Unapiga miayo. Kisa nini? Upendo kwanza hakuna. Twende kwenye movie. Cheki, unaona? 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 Miayo kama kawaida. Turudi kwenye nini? Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni nini? Nitakufundisha Jumapili ijayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo nilikuwa tunataka nikusalimie uyafahamu hayo, lakini nitakuwa na maswali haya na utajibu tukiona Jumapili ijayo. Utajibu haya maswali Jumapili ijayo. Ukiweza kuandika andika, ukiweza kuyakariri kariri. Lakini swali la kwanza ni hili. Hivi jinsi unavyojiona hapo, sasa hivi, unajiona ukiendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Kulingana na jinsi maisha yanavyokwenda, mifumo ilivyo ya utafutaji na kila kitu ambacho kimetuzunguka, ukijitazama wewe mwenyewe miaka 5 ijayo, unajiona ukiendelea kumpenda Mungu? Jiulize hili swali na ujiulize vizuri kumaanisha. Hapa sizungumzii kwenda kanisani. Sizungumzii kushiriki kazi za kanisani, sio usafi, sio Point yangu ni hii. Unajiona ukiendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Kwa unajiangalia. Kwa nini nimeokoka? Ili niende mbinguni, si ndio? Hamna njia ya shortcut ya kwenda mbinguni tofauti na wokovu? Hakuna. Kwa sababu nasema mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa amepita kwangu. Kwake nani? Yesu. Yeye ndiye njia ya kwenda uzima. Okay. Kwa hiyo Biblia inasema ukinipenda utazishika amri zangu. Hivi nimezishika amri za Mungu kweli? Unajiuliza, nimezishika amri za Mungu kweli? Kwa hiyo swali la kwanza ni hili. Unajiona ukiendelea kumpenda Mungu the same way kwa hivyo unavyompenda leo miaka 5 ijayo, au unajiona ukiwa umepanda sana, au unajiona ukiwa umeshuka sana, au unajiona hapo hapo? Swali la kwanza. Umeelewa? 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 Swali la kwanza umeelewa? Will you still be in love? Utaendelea kuwa unampenda Mungu miaka 5 ijayo? Utajibu hili swali Jumapili. Usahau. Utaendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Ile kule chini. Utaendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Fernando, umeandika swali eh? Umeandika swali? Swali la pili. Swali la kwanza nasemaje? Je, unajiona ukiendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Haya ni maswali ambayo tutajifunza kwenye somo la kurudi kwenye upendo wa kwanza. Utaendelea kumpenda Mungu miaka 5 ijayo? Swali la pili. Mtembeo wako na Mungu kwa sasa unakupa tumaini la kuingia mbinguni? Mtembeo wako na Mungu kwa sasa, kwa maana ya mahusiano yako na Mungu, mtembeo wako na Mungu kwa sasa unakupa matumaini ya kumuona, ya kuingia mbinguni? Mtembeo wako na Mungu wa sasa unakupa matumaini ya kuingia mbinguni?
Jinsi unavyojiona, vile unampenda Mungu, vile umejitoa kwenye kazi ya Mungu, unajiona ukienda kumpenda, unajiona ukiingia mbinguni. Jinsi hao mahusiano ulionao sasa hivi hayo hayo, achana mbali kwamba nitabadilika. Hayo hayo ulionayo, mahusiano ulionao sasa hivi yanakupa matumaini ya kumuona Mungu siku moja. Kwa sababu hata kama tukikuhubiria injili kubwa kiasi gani, kama haimaanishi kwenda mbinguni, kama hiyo injili haikufanyi kuingia mbinguni, hizo ni bado ni story za kawaida, haina maana yoyote. Kwa sababu injili yoyote inalenga uende mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukawa unahudhuria kwenye kanisa ambalo unaambiwa pokea miujiza na kila kitu, hiyo haikufanyi uende mbinguni. Wala hata kama unasali kwa mtumishi ambaye Mungu anamtumia kiasi gani, haikupi uhakika wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo swala pili ni hili, mahusiano yako ulionao na Mungu, mtembeo wako wa sasa na Mungu unakupa matumaini ya kwenda mbinguni siku moja. Sasa hii usipige picha miaka 5 ijayo, no, unapiga picha sasa hivi, muda huu tunavyoongea. Ikitokea leo ghafla Mungu anakuchukua, wapi unaenda? Swala la tatu, kila leo watu wanakufa na kuondoka duniani, kila leo. Sasa utaandika hivi, swala tutaandika hivi, najifunza nini kutoka kwa watu wanaokufa kila leo? Najifunza nini kutoka kwa watu wanaokufa kila leo? Kwa nataka na wewe ujiulize hili swali. Watu wanakufa kila leo, kila leo, tunaowajua na tusiowajua. Kila leo watu wanakufa, wanazikwa. Wewe ambaye unabaki unajifunza kutokea hapo. Maana kama huna unachojifunza, wewe ni mtu wa ajabu sana. Kama watu wanaondoka duniani kila leo na wewe unasalia, unacho kitu gani ambacho unajifunza kwenye hilo jambo ambacho kinakupa wewe picha fulani au kinakupa elimu fulani unajifunza tokea hapo? Muda unaenda kwa spidi kubwa sana, watu wanakufa kila leo, wewe unajifunza nini kwenye hilo? Swali la nne, ikiwa leo ni siku yako ya mwisho kuwepo duniani, ikiwa leo ni siku yako ya mwisho kuwepo duniani, kesho utakapoondoka unajikuta uko wapi au unajiona wapi? Unaweza kuandika hivi, kama leo nikifa, nitakuwa wapi? Na hapo unajibu kulingana na matendo yako, hujibu kulingana na mchungaji wako, hujibu kulingana na kanisa unalosali. Hii ni personal issue, ni issue personal sana. Kama leo ikiwa ni siku yako ya mwisho kuishi duniani, maana kesho naondoka, wewe mwenyewe unajiona wapi? If today be the last day on earth, where are you seeing yourself tomorrow after death? Kama leo ikiwa ni siku yako ya mwisho kuwepo duniani, kesho utakiwa uondoke, unajiona ukipokelewa wapi kesho utakapokuwa unaondoka? Ni muhimu sana. If today be your last day on earth, can you tell where you're gonna be tomorrow after this life? Kwa maana kama leo ikiwa ni siku yako ya mwisho ya kuishi, kesho unatakiwa kuondoka duniani, utajikuta ukiwa uko wapi? Swala la tano, andika pesa, koma, ndoa, koma, andika, una swala la tano, andika pesa, koma, ndoa, koma, sherehe, koma, starehe, koma, wivu, koma, tamaa za miili, koma, na mengine kama hayo yatanifanya nikose mbingu kweli? Sasa hapo unaweza kusema lazima niweke kwa mpangilio wangu, maana yake nimetaja vitu vingi: ndoa, pesa, starehe, sherehe, tamaa za mwili zitakufanya uikose mbingu kweli? Yaani Dennis haendi mbinguni ndio. Kwa nini? Baba, siendi mbinguni kwa sababu nishindwa kutawala mwili wangu. Kwa hiyo tamaa za mwili zinanikosesha mbingu. Yaani napelekwa motoni kwa sababu nimeshindwa kuambia mwili wangu tulia kwenye uzinzi, tulia kwenye uasherati. Kwa hiyo unaenda motoni kwa sababu ya dili, niibie watu pesa. Ndoa inakuumiza kiasi kwamba unaamua umwache Mungu ukaitumikie ndoa. Unaenda motoni kwa sababu hiyo kweli. Biashara haiendi vizuri, unaamua kuacha Mungu ukashughulikia biashara. Ikitokea leo ndo siku ya mwisho kuwepo duniani, kweli unaenda motoni kwa sababu hiyo. Sherehe, harusi hizi, Party after party, si kuna birthday, si kuna nini, kuna nini, kuna nini, unaziweka huku ndani kwenye kichwa chako mpaka zinakukosesha muda wa kuomba. Kwa hiyo kweli uende motoni kwa sababu ya hivyo? Kweli hakuna dhambi kubwa na ndogo, tunajua hakuna dhambi kubwa na ndogo, lakini kuna dhambi ambazo ukizifanya gharama zake ili uaminiwe tena inachukua muda mrefu sana. Kwa mfano mimi sasa hivi nikiua mtu aliyeua na mtu aliyezini wote wanaenda motoni. Lakini hebu niambie dhambi gani ambayo itakaa kwenye akili yangu muda wote na siwezi kuisahau mpaka nitoka duniani? Ya kuua. Mimi ukiniuliza mwanamke ninayekutana naye miaka 6 ijayo iliyopita ni siwezi kumkumbuka kimwili, sikumbuki kabisa. Lakini kama nimewahi kumwambia binti watu watoe mimba, sahau hiyo, nitakumbuka huko kwa sababu nimeua. Nimeua. Kwa hiyo dhambi zote ni sawa, hakuna dhambi kubwa na ndogo, ila zinatofautiana kwenye gharama. Kuna dhambi nyingine kuaminiwa na Mungu ni kazi. Siku moja Mungu alinifundisha kitu. Dennis, kama tu mwili wako mwenyewe, mwili wako unakushinda kutawala, huwezi kusema hapana kwenye ngono, huwezi kusema hapana kwenye uasherati, huwezi kusema hapana kwenye uzinzi. Utaweza kusimamia watu maisha yao wakalijua mimi vizuri? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba uzinzi ni kitu ambacho unatakiwa ukishinda kwa sababu kipo kwenye mwili wako wewe. Yaani siwezi kukaa hapa nikatuma mwili uende ukazini afu urudi. Hamna. Manake ninaweza kuambia hamna kwenda. Dada ni mzuri anatamanisha sawa, siendi. Nikabaki hapa na nisiende. Lakini naweza nikatuma matusi yakaenda. Uongo kweli? Naweza nikatuma matusi yakaenda. Naweza nikapiga simu, pa, wewe Devota, wewe hivi na hivi na hivi na hivi hivi na hivi. Akakwazika, nikatukana, akapata dhambi. Lakini sasa sema hivi, Devota chukua mwili hapo tumia. Ukimaliza rudishie. Inawezekana? Kwa hiyo kama tu huwezi kutawala mwili wako ambao ni wako wewe mwenyewe, huwezi kuambia mwili hapana kwenye hiki, hapana kwenye wivu, kuonea mtu wivu hapana, nimekataa. Na unaonea mtu wivu kwa sababu amefanikiwa au hajafanikiwa. Just imagine that. Kwa hiyo unaenda motoni kwa sababu ya dhambi ya nini? Ya wivu. Wivu gani unao? Mwenzako mume wake anametea nyama, wewe ni dagaa kila siku. Unaona wivu. Sasa anakosa gani sasa? Hana kosa, lakini unamuonea wivu. Kuna watu wana tabia hii hapa. Kwa mfano, sisi hapa tunatumia magari. Ikitokea naendesha gari pa nikakanyaga maji bahati mbaya, yakamrukia mtu anayetembea kwa barabarani, yakamrukia bahati mbaya. Yeye atasemaje? Anajisikia dharau kwa sababu mimi sina kitu, ndio maana. Kumbe ni bahati mbaya. Angekuwa na gari na mimi na gari, nikamrushia gari yake, atasema anajisikia. Atasema, jamani yuko rafu huyu. Yaani hata sema anajisikia, sema jamani anaendesha vibaya huyu, yuko rafu huyu. Kwa sababu tuko kwenye level fulani sawa, si ndio? Sasa jiulize. Kweli kabisa tukae tujiulize. Kuna vijana wengi ambao maono yanawashinda, kazi ya Mungu inawashinda. Sio kwa sababu hawana upako, upako wanao. Kuna vijana niamini mimi wana neema ya kimungu, wana upako wa kimungu, wana nguvu ya Mungu. Lakini nini kinawakausha? Unajua kitu gani? Mwili, tamaa. Anapambana, anataka kumjua Mungu vizuri, anafunga tatu kavu, anapiga tatu kavu, anafungulia tatu kavu. Yule dada ambaye alikuwa anamsumbua kipindi hajaokoka, ndo anamwambia kaka, nimekuelewa. Anasema we, nimekuhangaikia kiasi hiki, leo hii nimekupata for free, nisienjoy. Anaweka wokovu pembeni, anaenda kumshughulikia Sister Joy. Akishamaliza kumshughulikia Sister Joy, anarudi huku, anaomba, uwepo wa Mungu hakuna. Sio kama unielewa vizuri. Kinachoua watumishi wengi vijana, unajua ni nini? Unajua ni nini? Character, sifa, yani hulka. Mimi Dennis, sio rahisi toka nimeanza huduma hapa sijafunga mpaka leo. Sio rahisi. Unataka kujua ni ngumu, anza na wewe huduma. Hata kama wanakuja watu wawili, hawa wawili wanatoka makwao wanakuja kukusikiliza hapa, sio kitu kidogo. Wewe unaaga nyumbani kwako ujue nenda kanisani, si ndio? Yaani husemi nenda sokoni, unaaga watu wako, mmeo, nenda kanisani. Unaandaa watoto wako, twende kanisani. Mnakuja kanisani kwa Nabii Dennis hapa pa. Wewe unaweza kuona kitu kidogo hivi, lakini kwa shetani ni kikubwa, anaumia mno. Anapanga akutoeje kwa Dennis, akutoeje, anashindwa, akutoeje, anashindwa. Sasa inapofika point akisha kushinda kwenye eneo hilo, anakuangalia wewe, nikuguse wapi? Kwa Dennis hutaki kuacha. Nikuguse wapi? Anakuangalia vizuri. Kile kikuangalia kama una kawivu hivi. Anakuangalia kwa mbali, anasema ehe, huyo anamtega sehemu fulani. Jirani yako Ananunuliwa gesi la jiko, mtungi wa jiko. Gesi la jiko. Jirani yako ananunuliwa gesi la jiko la gesi, si ndio? Na mtungi wake. Wewe sasa uanze kuchochea vikuni mpaka uwake mwenzako tu chwa chwa chwa, na kwa shoga yako mko pale. Shoga yangu, unaendeleaje? Naomba moto kidogo, mnakoleza wote pamoja. Ghafla binivu asubuhi naamka, mwenzako ni mwendo wa chwa chwa. Wewe umebaki peke yako hapa. Unatoka moshi unakutesa, unapika, ukija hapa tayari yaani mimi anunue jiko mume wangu. Tunasali hapa, tunasali. Wewe wivu unakutesa tu. Mbona jana kama mwenzako hajanunuliwa ulikuwa huumii? Kwa nini baada ya mwenzako kununuliwa? Shetani ameshagundua huko sikutoi, lakini hapa nakutoa. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja muhimu sana. Kama upendo wetu kwa Mungu mkubwa sana, ni rahisi mno kusema hapana kwenye vitu ambavyo vinamkwaza Mungu. Kinachosababisha tunakosea mara nyingi kwa Mungu, upendo wetu kwa Mungu sio mkubwa. Mtu ukimpenda sana, unajitahidi usimkosee. Si ndio? Au hamjui hicho kitu? Mtu ukimpenda sana, unajitahidi usimkosee. Ukiona vijana wanaanguka kwenye uzinzi, unajua tafsiri yake ni nini? Hajampenda Mungu sana. Yesu anasema hivi, ukinipenda utazishika amri zangu. Hata mimi leo nikianguka kwenye uzinzi leo, pamoja na kwamba ni bahati mbaya, sawa, sio tabia yangu, sawa, lakini kiutu uzima upendo wangu kwa Mungu umefanyaje? Umeshuka. Kwa sababu mtumishi, mimi ninapokupenda wewe, sisikubali mtu akuonee. Yaani nitajitoa kimasomaso nikutetee. Hapana bwana, mtumishi hayuko hivyo. Kwa sababu gani? Nakupenda. Ila anamtetea, anamvuruga mtu ambaye ni rafiki yako, mimi anihusu. Nitaingilia ugomvi? Yaani rafiki yake naroda mimi ninunue ugomvi wake? Kwa kiwango changu cha upendo kwa Mungu ndio kinachonisaidia mimi nashinda dhambi kila leo. Kwa hiyo ukitaka kushinda dhambi kama mtumishi kijana kwenye eneo lolote, ongeza kiwango cha nini? Cha upendo. Unaongezaje? Soma sana neno la Mungu, omba mno. Watu wa Mungu ni ngumu sana. Eti umetoka kwenye maombi ya siku tatu, umemaliza tu maombi ya siku tatu, pap, umejaa neno. Akili ya kwanza kuambia uzinzi, hapana. Ila kwa nini tunaanguka kwenye uzinzi mara kwa mara? Neno la Mungu hatuna. Upendo kwa Mungu hatuna. Kwa maana yake ni kwamba akitokea tu binti anasema hivi, nitatubu bana. Nitatubu bana. Siku ya kwanza utatubu. Siku ya pili utatubu. Unajua kinachotokea nini? Unapoizoelea dhambi, kuna kitu ndani yako kinakufa. Hicho kitu kinaitwa dhamira hai. Dhamira ni nini? Kinachokusuta unapokosea. Wewe unafanyaje hivi? Unafanyaje hivi? Kwa nini unasutwa? Kwa sababu dhamira ni hai. Ukiizoelea hiyo dhambi, kinachotokea ni nini? Ni kwamba dhamira inakufa. Unafanya dhambi alafu usikii maumivu tena. Maana yake wewe umeshafanyaje? Umekufa. Amen. Amen. Kipimo gani unachotumia kujua kwamba unaenda mbinguni? Basi kipimo gani unachotumia kujua kama unaenda, ukifa unaenda mbinguni? Kipimo gani unachotumia kujua kama unaenda mbinguni? Unatumia kipimo gani? Jamani, maswali nataka majibu, mwende mkadiscuss huko nyumbani kwenu na waume zenu na marafiki zenu. Kipimo gani, na inabidi mtumishi ya kopi. Kipimo gani unachotumia kujijua kama unaenda mbinguni? Unapima nini? Kwamba mimi bwana nikifa naenda mbinguni. Kipimo gani unachotumia kujipimia? Mimi nikiimba wimbo nasikia uwepo wa Mungu, ndio kipimo chako? Haya. Mimi nikitoa sadaka nasikia furaha, ndio kipimo chako? Haya. Kipimo gani unachotumia kujua kwamba ukifa unaenda